Sasa ameelekea kwenye mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kupata mwongozo wa kesi yake. Hii ni baada ya uamuzi wa mahakama ya juu kutupilia mbali rufaa yake iliyopinga kung'atuliwa kwake mamlakani. Aidha, Sonko anasisitiza kuwa mahakama ya juu haikuzingatia sheria na imemhujumu. Swali ni je, huu ndio mwisho wa Sonko? Henry Tende na utathmini wa taarifa hii.
Sasa ni dhahiri kuwa Sonko anaelekea kwenye mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Akizungumza hii leo, Sonko anasisitiza kuwa hakusikizwa na haki zake kuhujumiwa.
So unasikiza kesi siku moja, kesho yake unapeana verdict. Kesi iko na parties 14. Within 24 hours umesikiza saa ngapi every party, every party, every party? So there are so many technicalities here and the conduct of the Chief Justice was wrong.
Akiongezea kuwa ana imani na mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwani si mara ya kwanza ya kesi kama hiyo kusikizwa.
So we have filed for review before the same Supreme Court. We have filed also before the East African Court of Justice. And I want to tell also Kenyans, because si watu wote wako conversant na sheria, yeah? The East African Court of Justice is recognized by our Constitution under Article 2, Sub-Article 4 and 5. Yeah? All the international treaties, international laws are being recognized. We are a member of the East African Community, so we fall under that category.
Sonko anadai kuwa kuna njama ya kumhujumu, akisema kuwa uamuzi wa mahakama ya juu ulijiri siku moja tu baada ya mahakama ya Mombasa kumuidhinisha kuwania ugavana wa Mombasa.
The Chief Justice of the Supreme Court of Kenya, the President of the JSC, commenting on a matter that is pending before court, and she becomes the presiding judge, and she doesn't want to recuse herself. Our whole Supreme Court misleading parties. Our whole Supreme Court wanasema your matter will be heard by a 5-bench judge. Then in the morning you find a 7-bench judge. Presiding judge yule ambaye unasema ajiondoe, already ameshaambia dunia mzima, alikuwa kwa TV na radio, that impeach governor hafai kusimama.
Huku akiongezea kuwa haki haikufuatwa katika kusikizwa kwa kesi yake, akisema kuwa Jaji Mkuu Martha Koome mara kwa mara amepatikana akizungumzia suala la rufaa ya Sonko hadharani. Sonko hata hivyo amesisitiza kuwa hatakoma kusaka haki. Kwa sasa ni kusubiri uamuzi wa mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu madai ya Sonko. Baada ya rufaa yake kutupiliwa mbali na mahakama ya upeo nchini, Mike Mbuvi Sonko amesema hafi moyo. Amesema ataelekea katika mahakama ya Afrika Mashariki kutafuta haki. Henry Tende, Look Up TV, Nairobi.